Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima kuchachamaa. Vitu vyako vilivyoguswa na mkono wa shetani lazima kuchachamaa, kuvirudisha. Bwana asifiwe sana. Unajua watu nafikiri wakala wa shetani atakuja hapa amevaa gunia upande mmoja, hana jicho, alafu watu tunamwangalia. Mawakala mara nyingi wako smart. Sema smart. Mawakala we. Hey. Akitembea na kuambia kama kanyagi chini. Mchungaji Banum. Bwana asifiwe sana. Habari ya siku. Maana nalibariki. Mwambie toka shetani. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukiambiwa hivyo, hey, mchungaji wangu Mapanga. Bwana asifiwe sana. Yaani nakwambia mimi nikikuona mchungaji Mapanga, yani basi inuka basi kidogo Mapanga basi. Kidogo basi. Yaani nikikuona Mapanga mchungaji wa Mungu, yani ukawa Mwarabu. Yaani Mapanga mwenzio, yani nikutoa lini lunch Mapanga jamani. Mapanga akilegeza uzi ndio imetoka hivyo, imetoka hivyo. Wakala huyo. Yaani haji, yani kiwa hivyo unavyojua wewe. Hawajagi hivyo. Wanakuja slow but sure. Bwana asifiwe sana. Sasa wa baba alivyo sasa, akishaambiwa hivyo kama Mwarabu sasa. Mapanga kumbe ndio kama Mwarabu. Kidogo kidogo anashtuka shtuka kidogo. Oh hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ndio umetoka hivyo. Bwana asifiwe. Akimkuta mke wa mtu kama mimi hapa. Mama mchungaji Mgetta bishop. Bishop.
Wapigwe, wapigwe.
Bishop. Yani bishop, yani bishop ukihubiri pale, ukihubiri pale mwanangu pale, ukihubiri pale mwanangu pale, yani mimi nakwambia bishop. Nafurahia mwanangu. Bishop. Naambia wewe nikaribie ukutane na moto.
Wapigwe.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana asifiwe. Hapa tuko ndugu, kaka na dada. Tunakwenda mbinguni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi mama yako, dada yako, ndugu yako, tunakwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tukilitambua hilo, kanisa litakuwa na nguvu nyingi sana. Kanisa itakuwa na uwezo wa hali ya juu sana.
Amen.
Nakwambia watu wataingia mlango ule pale, analipukia mapepo kule kule. Maana hapa ni mahali patakatifu.
Amen. Yes.